Na kila timu inapambana kwa ajili ya nchi yetu, nchi yake, na sisi tunapambana kwa ajili ya nchi yetu.
Ushindi huu una maana gani kwenu kuitafuta robo finali?
Ushindi huu ni mzuri, leo tayari tumeongeza pointi nyingi, kwa hiyo tunaendelea, sisi tutaingia hatua inayofuata mbele kama kawaida yetu.
Kilichotokea leo labda ilikuwa ni matamanio yenu kupata pointi tatu.
Tumekuja uwanjani kabisa, tunajua tunashinda goli tatu. Hii kushinda goli mbili ni bahati mbaya.
Presha jukwaani kwako ilikuwaje wakati
Pressure lazima niwe nayo kwa sababu haya ni mashindano, ni mashindano makubwa. Lazima pressure uwe nayo na ni mashindano yako kwenye hatua za makundi, lazima uwe na pressure. Tunakuwa na pressure, viongozi, wanachama wanakuwa na pressure, pamoja hata na wachezaji wanakuwa na pressure.
Labda Kibu Denis pia una neno gani la kumpa?
Namfagilia sana. Kapambana, kapambana, kapigana kuanzia kwanza lile goli kusawazisha na hata kuhakikisha goli la ushindi tunapata ushindi. Kapigana sana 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 sana.
Inaashiria nini kuelekea urejeo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya huu mchezo?
Asiwezi kusema ligi bado ipo na ligi bado ndefu.
Warabu wamefanya fujo hapo.
Waarabu kazi yao ni fujo siku zote. Waarabu ndio wamefanya fujo na Waarabu wamekuwa kama mnaona upande ule kulikuwa na Waarabu ambao wanapiga ngoma, walianza kung'oa viti. Wameanza kung'oa viti. Kwa hiyo Waarabu asili yao ni fujo, tunawajua, na ndio lazima watu hizi fujo tuhakikishe kwamba tunazikemea kwenye mpira huu wa miguu.
Unaiona wapi Simba mashindano ya kimataifa? Unaiona wapi? Unaiona nusu finali ya
Na tutakwenda.
kombe la kuja?
Kombe litakuja, tutakwenda, sina wasiwasi.
Nasema inshallah.
Hatimaye tuliongoza kipindi cha kwanza wanaona magoli 4 mpaka 5. Umeelewa? Eneo ambalo kuna Dumri, Leonel Ateba amepelekewa nafasi tatu, amepiga off target zote. Kuna sehemu Leonel Ateba alitakiwa tu atulie na achague pa kupiga far post au near post, lakini akapiga off target. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu ni lack of concentration, kukosa umakini na utulivu unakuwa haupo. Na maana kama pressure inakuwa sio kubwa, umakini unakuwepo, utulivu. Kwa chance kama zile mtu anatulia, anaangalia pa kupeleka mpira, apeleke near post au far post tupate goli. Ndio maana most of time mashabiki tulikuwa tunainuka juu jukwani baada ya Leonel Ateba kukosa nafasi hizo. Nafasi ya kwanza the same, nafasi ya pili the same, nafasi ya tatu pia yupo kwenye line ambapo yeye mwenyewe ilikuwa ni kitendo cha kuchagua. Adribble moja, amchambue goalkeeper wapi apeleke mpira tupate ushindi. Haikuwa hivyo. Tumshukuru Jean Charles Ahoua, assist aliyotoa ya set piece imezaa goli kwa Kibu Denis, goli la kwanza ambalo liliturejesha mchezoni, kwa sababu dakika za mwanzoni, dakika ya tatu, hao jamaa walifanya counter attack to press wakapata bao la kuongoza.
Hapa hapa watu tunazungumzia walipopata bao la kuongoza, nini ambacho kilitokea na ikawa ni mapema sana kuruhusu goli?
Kilichotokea ni poor marking tu. Che Malone Fondoh kama kawaida yake, hata mechi ya Constantine pia alifanya the same. Na mimi ni wito tu kwa benchi la ufundi wakae na Che Malone Fondoh, ana overconfidence, yani anajiamini kupitiliza. Unajua mashindano makubwa kama haya ya Afrika ya CAF Confederation Cup au Champions League, makosa madogo tu unaadhibiwa. Ndicho ambacho amekifanya Che Malone Fondoh, amechomesha tukaadhibiwa. Lazima aangalie. Hata Constantine, mechi ya Constantine kule Algeria alichomesha, isipokuwa ule forward ya kufunga goli, si mliona? Alitoa boko kwa, alitoa pasi kwa forward wa mwisho kwao, akaenda kukosa goli. Leo amechomesha mara tatu Che Malone Fondoh. Maana yake kama ungekuwa na striking force kubwa ambayo ingekuwa na pressure kubwa na umakini wa hali ya juu, wangeweza kutuadhibu. Lazima umakini uweze kuwepo kwa hali ya juu kuanzia kwenye back lineup, defensive midfielder pamoja na eneo la ushambuliaji. Ukiangalia Che Malone Fondoh alichokikosa leo ni overconfidence, alikuwa na confidence ya kutosha ya kupitiliza, yaani anajiamini kupitiliza. Alafu mpira back pass, nani anafundisha back pass jamani? We need to win, tunahitaji tushinda. Always back pass. Why back pass? Dibra Fernandes Mavambo, why? Unachukua mpira always back pass. Wameshatutangulia, tupo sare ya 1-1. Tunahitaji matokeo, dakika zimeshaenda. Do you need back pass? Yaani mko kwenye transition to attacking, mko kwenye offensive phase. Do you need back pass? Ni front pass always, mipira iende mbele. Unalazimisha kuifungua defense yao ili watengeneze makosa. Sasa Dibra Mavambo always anafanya back pass. Why back pass? Na wewe ndio kiungo, wewe ndio uti wa mgongo wa timu. Wewe ndio unatakiwa iliki timu, uitoe mbele iende nyuma. Sasa ukitengeneza back pass maana yake unaikaba timu. Unaelewa? Unaikaba timu inashindwa, inakatika. Ilikuwa imeshaanza motion, ipo kule slow, ipo kule slow mo, wewe unarudisha nyuma. Wale wanajipanga upya, wanarudi upya. Kwa hiyo Dibra Mavambo kuna namna ambavyo pia mwalimu Fadlu Davids anatakiwa akae naye kuna jicho la kiufundi, amueleze baadhi ya vitu vingi vya kufanya. Kwanza kuna mechi kama hizi ambazo tunahitaji, we need to win. Tunachokitaka basi sio draw wala kupoteza, tunataka tushinde. Lakini ukiangalia pasi ambazo anapiga Dibra Fernandes Mavambo, pasi ya 54, pasi 38, kapiga back pass. Mara pasi za nyuma, maana yake ameikaba timu. Timu inataka iko kwenye transition phase ya offensive phase ya kushambulia, wao wanarudisha nyuma. Kitu ambacho tukitaka tukiona, kwa sababu huo sio mchezo tunaotaka sisi. Timu inaenda kwenye mwendo, tunataka tushinde haraka haraka. What if leo tusingeshinda ingekuwaje?
Kipindi cha pili, dakika 45 za kipindi cha pili baada ya kwenda sare kipindi cha kwanza zilitamatika kabla ya zile dakika 7 za fidia ambazo mwamuzi aliziongeza. Lakini zilitamatika zile dakika 45 za pili kukamilisha dakika 90, bado milango ikiwa vile vile 1-1. Shida ilikuwa wapi kwa viungo wenu kutengeneza nafasi ama striker pamoja na mabadiliko ambayo yalifanyika muweze kushinda?
Shida ambayo mimi naiona ya kwetu ambayo tunayo, moja ni namna ya umakini kwenye eneo la umaliziaji. Striking force, bado Mwalimu Fadlu Davids anatakiwa aje na mbadala wa forward. Yaani lazima eneo la ushambuliaji lije na majibu sahihi, hasa kuna hili dogo kabla hatujakwenda kwenye quarter final.
Kwamba mnahitaji striker mwingine.
Bado tuna shida ya umaliziaji. Finishing, the final finishing ndio shida yetu. We create a lot of chances, lakini on how to finish them tunashindwa. Hapo ndio shida iliyopo. Ukiangalia first half tume create a lot of chances zimekwenda kwa mchezaji wetu wa mwisho ambao ni Leonel Ateba, lakini ile good finishing tulikuwa hatuna. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo niseme kimsingi hapo ndio tumefeli.
Sawa, dakika 7 za nyongeza zinawapatia ushindi na mnaibuka na pointi 3 pamoja na magoli mawili.
Yes, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa upande wetu leo. Hii mechi imeamuliwa na Mwenyezi Mungu. Alikuwa upande wetu leo. Tumechezea nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia, lakini Mungu si Asumani, tumeweza kupata ushindi. Alama 3, tuna magoli, tuna alama 6 sasa kwenye kundi A tukiwa na magoli 4 ya kufunga, si ndio?
Yeah.
Mawili ya leo, moja la mechi yetu ya nyumbani dhidi ya Bravo na moja ya ugenini, si ndio?
Na ugenini kule.
Kwa maana yake tuna magoli mangapi? Matatu mpaka dakika hii. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu kama tusingeshinda leo tuna magoli 4.
Manne. Manne.
Yes, kama tusingeshinda leo ingekuwa tuko na position ambayo ni mbaya, maana yake ingetutengenezea pressure kwa mchezo unaofuata ambao utakuwa ni away Angola dhidi ya Bravos, umeelewa? Leo tumeshinda, imetuletea confidence. Makosa ambayo tumeyaona leo tumeona pia kwenye mechi iliyopita. Eneo la Simba la kiungo namba 10 bado tunahitaji kiungo mnyambulifu ambaye anaweza kuilisha timu. Fida yeye awe kama ni Fida. Viongozi wa Simba wanatakiwa tuelewe hapa. Tunahitaji kiungo namba 10 mchezeshaji ambaye anaweza kuilisha timu vizuri na kutengeneza more chances.
Lakini bosi sipo mjini tayari.
Bosi ameshatua, na mimi nimwambie tu mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, dirisha dogo limefunguliwa leo, tuangalie kwenye eneo la ushambuliaji. Bado kiungo namba 9 namba 10 ndani ya klabu ya Simba bado tuna shida.
Na speed pia.
Tunahitaji namba 10 ya kuifungua timu, ya kuifungua defense ambayo ina defense kama leo. Kiungo mnyumbulifu, kiungo ambaye anaweza akaifungua timu hata kama ina ukuta wa Berlin au ukuta wa Yeriko. Ndicho kitu ambacho tunakihitaji. Tunaingia kwa dirisha dogo saizi. Wanapaswa wafanye maamuzi magumu kwenye eneo la striking area, tupate mshambuliaji mzuri zaidi ambaye ni he is good in finishing, ambaye ni mzuri kwenye kufinish. Maana yake nafasi 5 anapata 3, sio nafasi 4 anakosa zote. Leo kipindi cha kwanza nafasi 4 tumekosa zetu, tumekosa zote. Second half nafasi 3 tumekosa, nafasi moja tu ya Kibu Denis ambaye amelazimisha ndio tumepata goli. Joshua Mutale leo umeona yuko off game, kapoteza mpira mingi sana Joshua Mutale, kila mpira ambao anashika anadondoka chini.